This opportunity to urge the agencies of administration of justice, the Office of the IG, the Office of DCI, the Office of DPP, and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead. The police say they are not the ones doing it. We want them to investigate and tell Kenyans who are these criminal elements in our midst who are unlawfully arresting people, causing their disappearance, and eventually they are found dead. We shudder to get back to any situation yenye tulikuwa tunapata miili katika River Yala na kwingine. Serikali ya Kenya Kwanza iliahidi na inazingatia respect for human rights. So IG, DCI, DPP ambaye ni kijana yetu kutoka hapa Kakamega, lazima mufanye uchunguzi wa kina na kwa haraka iwezekanavyo, ili tukomeshe hii mambo ambayo inaleta jina mbaya kwa nchi yetu. Jambo la pili, we've seen the nightmare going on. Wale ambao mmejiandikisha, tumekuwa na maneno makali kali jana katika Naivasha katika kongamano ya wabunge, na nimeamuru kamati ya afya ya bunge iketi na viongozi katika wizara, yale mambo madogo madogo na makubwa makubwa ambayo inasaidia kuleta maneno ambayo si mzuri katika utekelezaji wa SHA Taifa Care, lazima tuyanyoroshe ili wananchi wapate manufaa kutoka hii sheria. Kwa hivyo, wananchi, nawaomba popote mlipo ya kwamba bunge itashughulikia haya maneno kuhakikisha ya kwamba katika hospitali mambo inafanyika sawa sawa. Yale majukumu ya county governments, magovernors washughulikie. Ile ya serikali ya Nairobi lazima ishughulikiwe, ili mwananchi akienda hospitali aweze kupata matibabu bila shida yoyote.